Wenye nchi kesho kutwa mnashuka dimbani, lakini Young Africans wanaanza siku ya kesho bwana.
Kesho yani hata kwenye shughuli, umeelewa eh?
Naam. Naam.
Mfano shughuli ya ndoa huwa mara nyingi shughuli inaanza kwa mwanamke.
Aha.
Mwanamke ndo anaanza kufanyiwa shughuli, wanaita kitchen party, umeelewa bwana eh?
Eh. Naam.
Watu wanamwaga mwali, alafu and then siku mbili mbele au moja ndio inakuja sasa nini, shughuli ya ndoa.
Eh.
Au shughuli inaanza kwa mwanamke, watu wanakwenda kuoa, alafu shughuli inamalizikia kwa nani? Kwa mwanaume, watu wanaenda ukumbini.
Eh.
Kwa hiyo kesho, umeelewa bwana, kesho kitchen party.
Eh. Naam. Kesho?
Kesho kitchen party. Shughuli yenyewe halisi iko tarehe 27.
Eh.
Kwa hiyo tarehe 26 watu wanakesha kwa bi harusi, alafu tarehe 27 ndo harusi yenyewe.
Ah, bibi sio kwamba wanaanza wakubwa kwanza.
Ah, kwani ngoja nini?
Wakubwa ndo wanaanza lakini.
Hapana, nimekupa mfano.
Aha.
Shughuli siku zote ya ndoa huwa inaanzaga kwa mwanamke.
Kwa maana kwamba
Send off inakuwaga lini? Zinakuwaga Alhamisi. Jumamosi ndo wanaume wanakuja kuoa na sherehe ukumbini jioni yake.
eh.
Kwa hiyo kesho ni send off au kitchen party au kitchen mada, umeelewa?
Eh.
Alafu tarehe 27 sasa ndo wanaume wanaingia uwanjani, ndo tunaenda kufanya kumalizia shughuli.
Eh. Wanasema bwana Dube Day.
Dube Day, lakini ile si nzuri kwa Dube.
Kwa nini?
Umeelewa? Si nzuri kwa Dube kwa sababu ile ina keep tension. Sawa, kiuba player. Ile kama unakumbuka Yanga wangejifunza kwa Aziz Ki. Umeelewa? Yanga wangejifunza kwa Aziz Ki.
Eh.
Aziz Ki alipewa siku.
Eh.
Umeelewa eh? Alipewa siku, ikawa siku yake mechi ilimshinda, nadhani alitolewa kama dakika 60 hivi.
Eh. Eh.
Mechi ilimkalia. Ile unamtengeneza mchezaji, unamtengenezea tension. Bora mchezaji ambaye tayari alikuwa anafanya kitu, ukimpa ile unamboost. Lakini mchezaji ambaye alikuwa akupi kitu, tayari yeye mwenyewe automatically ana tension kwamba ana mechi 10 ndani ya ligi alafu ana goli wala assist. Na sio kitu cha kawaida kwake. Alikotoka alikuwa na goli nyingi, alikuwa anafunga. Saizi msimu kama huu unakuta na goli 6 7. Lakini leo amekuja huku mechi 10, no goal no assist. Alafu unaenda unambebesha mzigo. Yaani sasa mtu umebebesha mzigo wa kilo 50, alafu unaenda unamtwisha tena mzigo wa kilo 100. Yaani umembebesha mzigo wa kilo 50, kachoka, unamwona kabisa huyu katepeta. Yaani anatamani kama vile autue ule mzigo. Wewe unaenda unachukua tena mzigo wa kilo 100 unamwekea juu yake. Baada ya kumtoa ule mzigo, wewe unamuongezea mzigo mwingine. Nini kitatokea?
Kiufupi unasema kwamba si sawa.
Sio sawa. Wangetafuta mchezaji mwingine at least. Mimi nadhani labda wangempa Bacca au wangempa Pacome, wangempa Max, wangempa Mudathir. Sio Dube. Dube hana goli. Yaani yeye mwenyewe tayari ana tension katika kichwa chake. Alafu unaenda unamuongezea tension zaidi. Unaelewa? Yaani mkono umeteuka, wewe unaendelea kuuvuta, maana yake unataka uvunje kabisa. Ndio alichokifanya Yanga. Na watanikumbuka, nawaambia kabisa. Yaani Dube wamempelekea awe na tension kubwa kwenye hii mechi. Kwa sababu matarajio ya wana Yanga wote yako kwa nani? Kwa Dube. Kwa hiyo Dube sasa analibeba jahazi la Yanga. Ikiwa jahazi hili lilishamshinda, afu wewe unaendelea kumpa aendelee kulibeba. Itawagharimu.
Wamesema kwamba wanamfungua bwana, lakini
Nani kamfunga? Wanadanganya nao, wanapenda sana mambo ya kishirikina shirikina. Wamemfungua, walomfunga nani? Hiyo ni tension ya mpira tu. Yaani walitakiwa watu wa michezo. Ni vitu vinatokea automatically kwenye mpira. Cristiano Ronaldo kacheza mechi, alicheza mechi takriban 6. Wakati anatoka wapi? Anatoka Real Madrid anaelekea Juve, ndio anakuja kufunga. Messi mechi 4 ya 5 ndio anafunga. Huyo Cristiano Ronaldo wakati anatoka Manchester anaelekea wapi? Anaelekea Real Madrid, alikaa mechi 4 ya 5 ndio anafunga goli la penalti. Ni vitu vya kawaida sana kwenye nini, kwenye mpira. Mbappe sasa hivi ana hustle naye afunge. Nataka kuniambia naye kalogwa. Umeelewa?
ni vitu vya kawaida katika mpira.
Ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira, isipokuwa yule alitaka Yanga wana mwalimu mzuri wa psychology. Ina maana mwalimu kila akiongea naye anazidi kumpa tension, ndio anazidi kupotea. Kwa sababu mchezaji wa design hii huwa mara nyingi anataka approve.
Kwamba da sijafunga, ngoja leo lazima nifunge. Sasa ile ngoja lazima leo nifunge inazidi kumpa tension. Matokeo yake sehemu sio sahihi, yeye anataka afanye nini? Aifanye kuwa sahihi ili afunge. Umeelewa? Wangekuwa kama mashabiki wa Simba, watu kazungumziwa Ateba, kazungumziwa Mukwala, watu ndio kwanza tukawa tuna keep morale Mukwala, akaja akafunga. Jinsi au atoi assist, watu akampa moyo, akampa moyo, akatoa assist, ndio sasa hivi top scorer. Top assist sasa hivi wa ligi yetu. Ateba au sijui nini sasa hivi tayari Ateba ana goli 3. Umeelewa? Lakini swala la kusema kwamba eti wamemfungua, alomfunga nani? Inawezekana ndo akamswitch off kabisa. Umeelewa? Yaani inawezekana mechi ya kesho ndio ikamswitch off kabisa Dube. Na wana Yanga wakamchukia Dube, na hata viongozi wa Yanga wakamchukia Dube, na benchi la ufundi likamalizana na Dube. Dirisha dogo likawa safari yake. Au akawa hachezi kabisa.
Sio kwamba kitendo hiki ambacho anakwenda kufanya Young Africans kinampa hamasa na mchezaji na kupambania timu.
Kitu alichokifanya ni sawasawa na kumwambia mchezaji kwamba au kocha nakupa mechi mbili usipofunga na kuacha. Ndio tafsiri ya hilo. Umeelewa? Kwamba bwana hii ni siku yako, maanake you must win.
You must win.
Si umeelewa? Yaani you must be in a constructive margin. Instead of that, if you are in destructive margin, it means you're going to fail. Si umeelewa? Yaani unapokabidhiwa siku kama ile, maana yake unatakiwa uwe katika constructive margin. Ukiwa katika destructive margin tayari tatizo ni la kwako. Na pale tayari ushamjengea tension kwamba oh, nisipofunga itakuwaje? Ina maana Dube sasa hivi katika wachezaji wa Yanga ambao halali usingizi leo, halali usingizi jana, halali usingizi tangu alipotangazwa kwamba yeye ndio nani? Ndio mgeni rasmi wa mechi, yani ndio mwenye mechi yake. Mchezaji ambaye katika wachezaji wote 30 wa Yanga, mchezaji ambaye hapati usingizi ni Dube.
Pressure kwa mashabiki, viongozi na wachezaji wenzake.
Pressure ni kali sana. Mimi najua watu wa Yanga hawakumwambia hii kwa mema. Wewe utaona mfano asifunge. Aombe Mungu sasa asifunge, wafunge wengine, timu ipate matokeo. Lakini timu ikikosa matokeo na yeye hajafunga, it become a problem, atakuwa katika destructive margin. Si umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo walichokifanya mimi sikubaliani nacho. Kwa sababu kosa kwanza walilifanya viongozi. Yaani kuelekea kwenye game plan ya hii mechi kwanza ni mbovu mpaka sasa hivi. Kutokana na hii waliofanya nini? Waliompa tension Dube. Alafu pili, uongozi vile vile, kitendo cha kumuondoa Gamondi kuelekea kwenye mechi hii na kumleta yule Lili nani?
Ni kweli kabisa. Adamu Vipi?
Ramovic, kosa kubwa sana. Kocha ni mgeni, mgeni kwenye nchi, mgeni kwenye klabu, mgeni kwenye haya mashindano. Sidhani kama ana historia ya kucheza mashindano ya klabu bingwa, especially katika hatua kama hii ya makundi. Alafu unaenda kukutana na makocha wakubwa. Ina maana yule kocha hana experience. Na mashindano ya klabu bingwa siku zote.